Tukiwa upande wa kulia. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Naona It's Sam Kelly amekula grasi fulani hivi na kuwaza vitu vingine.
Yes.
Yes. Bwana, unaisikiza tamu hii kupitia Bang na Pro24 DJs. Kila siku nakwambia ukisikia sauti yangu LIO Leo, mimi nakujuza na kukusanua na kukufanya ujue zaidi.
Mm.
Inawezekana kuna vitu unajua, lakini mimi nataka nikujue, nikujuze zaidi, sio nikujue, nikujuze zaidi. Sasa utaratibu wangu mimi ni ule ule kutokana na time kidogo kama imebana bana hivi naenda,
Yeah.
Mm.
mimi natoa gwala kwa wanangu fulani wawili wanaisikiza kitu kitu, na pia nakupa kitu kitu FACT za ukweli za kisayansi, na kisha nakuacha na dundo moja.
Mm.
Utaratibu bwana, kama ukitaka nikupe gwala kwenye kitu kitu hivi, SMS imekuwa nyingi. Namba yetu hii unatuma message, tuma message, eka hashtag pale gwala kitu kitu, mimi nitakurusha. Sasa leo bwana, gwala zangu leo zinadondoka maeneo fulani ya Kimara Baruti, si ndio?
Okay.
Kwa mwanangu fulani huyo anaitwa Alan, si ndio? Alan Minja pale Kimara Baruti, na mpagwala mwanangu pia ni mdogo wangu, kila siku anasikiliza, anaambia bro, hatari kwenye kitu kitu. Na pia gwala yangu nyingine nairusha kwa mwanangu Nasibu, si ndio, mzee wa utalii extra, huyu ana comment paka pale kwenye YouTube channel yetu kupitia katika page yetu ya Bang na Pro24 DJs, lakini YouTube tunapatikana kama Pro24 DJs.
Mm. Mm.
Anatia sana kwenye comment za kitu kitu. Sasa unaambiwa hivi wanangu, wana saikolojia wanatuambia hivi kutoka nchini England. Wanasaikolojia wanasema mtu huwa na furaha zaidi pale anapotumia pesa ya mwenzake kuliko yake.
Ah. Kweli.
Ehe, yani leta leta mma,
Kiwa baya anakwambia leta tu leta.
Eh.
Ya kwake inamuuma.
ehe. Yeah. Kwa hiyo tunaambiwa hivyo kwamba mtu yoyote huwa na furaha zaidi anapotumia pesa mwenzake na sio yake.
Mm.
Kwa kama It's Sam Kelly, ukitoka na rafiki yako, ukitoka na H au na mimi, furaha inakuwa zaidi pale unapotumia hela yangu sio yako.
Kitonga. Ki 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 ki.
Ehe, watoto wa mjini wanasema kitonga, ganda la ndizi, mseleleko. Sasa hii yote ni kuonyesha kwamba jinsi gani binadamu tulivyokuwa hatupendi kujiumiza, tunapenda kuwaumiza wengine.
Eh.
Okay.
Yeah, true story.
Ehe, na hao ni wanasaikolojia nchini England katika chuo kimoja pale ndo wametupa kitu kitu ya leo, FACT za leo. Na ukitaka kujua hilo basi we toka na rafiki yako, beba 20,000 na beba 20,000, afu mkifika baa sehemu yote ya kuenjoy, tuone je, utaanza kununua yako au utataka ununue kupitia pesa mwenzako. Kwa hiyo so angalia sana FACT yetu ya leo, tuelewe hivyo. Watu wanapenda sana kutumia pesa za wenzao. Hasa kama kawaida yangu, baada ya kukupa kitu kitu na kukujuza hiko, wacha tudondoke na dundo moja Mamen KG. Kutoka na watu wanapenda sana kutumia vitu vya wenzao, basi mimi nasema waiter, leta leta mambo yangu, na kuacha dundo moja kutoka kwa Malem King Zilla, inajulikana kama Nataka.
Mm.
So tuishi humo, mambo yawe vizuri zaidi.